Nilikuwa nataka jamaa ako too straightforward na mwenye ako above 40 years. Sitaki below 40. Yeah, tuishi na yeye. Yeah. Tujenge boma na yeye. Yeah, na akuwe faithful. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Unaitwa Rosie. Rosie, umetoka wapi?
Na naishi Kayole,
Wewe ni msee wa Kayole. Nyumbani ushago ni wapi?
Machakos.
Machakos. Uko na miaka ngapi?
37.
Uko na 37 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa patane, wapendane, waoane, wajaze drama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na wajamaa bado, tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Unaitwa Rosie. Rosie, umetoka wapi?
Na naishi Kayole,
Wewe ni msee wa Kayole. Nyumbani ushago ni wapi?
Machakos.
Machakos. Nilikuwa nimejua tu wasee wa Kamba wa Machakos warembo na kwanga mali safi, si ndio?
Yeah.
Unaona kamera pale ina shine, najua viewer anajua kenye naongelea. So Rosie, uko na miaka ngapi?
37.
Uko na 37 years. Na ukae hata kama uko the same by the way, unakaa early 20s.
Asante.
Ehe. So Rosie, fanya hivi, do you have maybe a kid?
Yeah, two.
Uko na watoto wawili, kijana ama msichana?
Kijana na msichana.
Uko na kijana na msichana. Hehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Ha, nilikuwa nataka mtu ako serious tuanze life na yeye na akuwe faithful. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah, niko single.
Ehe, umekuwa single maybe how long?
4 years.
4 years. 4 years hapo Kayole hakuna kama mtu kashaona tu kipita kakafanya
Hapana. Yeah.
Ehe, hakuna mtu bado. Ehe. Sasa fanya hivi Rosie, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Okay. Mwenye nilikuwa amenioa alikuwa ananicheat. Hakuwa faithful. So nataka mtu ako faithful mwenye anicheat. Yeah.
Ehe, alikuwa unfaithfully.
Yeah, alikuwa ni faithful.
Ehe, ulijuaje maybe?
Yeah, kupitia kwa simu through huyo mtu alikuwa naye akanipigia simu. Yeah, it was ilikuwa kitu ya ukweli. Yeah.
Ehe, so ni ile mrembo alikupigia simu akakwambia huyu ni mtu wangu.
Yeah, akaniambia ndio legal wife. Yeah.
Mlikuwa mmeoana for miaka ngapi?
Around 10 years.
Wow, 10 years aliamua tu iende hivyo bwana. Eh, watu huku nje kumbe hamuko serious bwana. 10 years ukae na mtu alafu amue tu ndoa iende hivyo, si ndio?
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Rosie, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Nilikuwa nataka jamaa ako too straightforward na mwenye ako above 40 years. Sitaki below 40. Yeah, tuishi na yeye. Yeah. Tujenge boma na yeye. Yeah.
Ehe, qualifications zingine maybe.
Mwenye ako job na mwenye hayuko far, mwenye ako around Nairobi. Yeah.
Ehe, wewe hutaki kwenda mbali.
Sitaki kwenda mbali.
Hutaki kutumiwa fare.
Sitaki msee mwenye anaishi, yani anafanya from yani Kitale as in up country. Yeah, nataka mtu ako Nairobi. Yeah.
Ehe, unataka mtu mwenye ako karibu, sio wale wa mbali.
Sitaki mtu wa mbali. Yeah.
Hey. Guys maze, nasikia venye Rosie anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Rosie, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia sasa maze, nimeona Rosie ameweza ni connect naye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Okay. Niko nasema asante. Asante kwa Sentava Show. But nilikuwa nataka tu mtu ako faithful. Hiyo ndio last word yangu. Yeah.
Unataka tu ule mtu yetu mwenye ako faithful.
Faithful ndio kitu ya maana. Yeah.
Kayole unafanyanga nini?
Naishi hapo na job nafanya huko industrial area. Yeah.
Oh, Kayole ni place ya kuishi but unachapa kazi huko industrial area.
Yeah, nachapa kazi industrial area.
Guys maze, unasikia venye Rosie anasema kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Kama uko hapo nje ukiona Rosie ameweza, inbox tuone venye kunaenda. Thanks for watching, tunawapenda.